Shairi lolote unapolisoma ama unapoliimba ni lazima utoe sauti ili lisikike kwa yeyote anayesikia, na ndo utamu wa shairi ulipo. Lakini kuna shairi ambalo hairuhusiwi kusoma kwa sauti ama kuliimba kwa sauti, na kama ukikaidi maagizo hayo, basi kuna mambo ya ajabu ajabu ambayo yanaweza yakakutokea. Kwa mfano, unaweza ukakutana na mauzauza kwenye maisha yako, au wakati mwingine unaweza ukapoteza maisha kabisa. Na shairi hili linaitwa Tomino Hell, liliandikwa na mtu mmoja kutoka Japani anayeitwa Sajo Yaso. Alizaliwa tarehe 15 mwezi wa kwanza mwaka 1892 mjini Tokyo, na shairi hili aliliandika alipokuwa ana umri wa miaka 26, ilikuwa 1919. Na shairi hili linamhusisha mtu mmoja anayeitwa Tomino aliyekuwa ana safari ya kuelekea kuzimu, na maswali mbalimbali yaliibuka kwa watu tofauti tofauti kuhusiana na mtu huyo Tomino aliyeandikwa kwenye shairi hili. Je, Tomino alikuwa ni nani na alikuwa anakwenda kuzimu kufanya nini na ilikuwaje? Maswali mengi yaliibuka kuhusiana na shairi hili, kwa nini haitakiwi kulisoma kwa sauti, na endapo ukisoma kwa sauti basi unakutwa na umauti ama unakutana na mambo ya ajabu ajabu katika maisha yako. Ni vitu vya kushangaza sana na viliwashtua watu wengi sana. Kuna watu wanayomjua mwandishi huyu walijaribu kumzungumzia kwamba mwandishi huyu hakuwa mtu wa kawaida, ndio maana hata shairi lake limekuwa si shairi la kawaida, hairuhusiwi kabisa kusoma kwa sauti. Lakini mnamo mwaka 1974 mwongozaji mmoja wa filamu nchini Japan alitaka kutengeneza uhalisia wa shairi hili kulifanyia filamu, lakini cha ajabu, kabla hata ya filamu haijaisha alipoteza maisha, na filamu hiyo ilitakiwa iitwe To Die in the Countryside. Na hapo ndipo watu wengi walipoliamini shairi hili na kuanza kuliogopa. Ni kweli shairi hili ni la ajabu na halitakiwi kabisa kulisoma kwa sauti. Mpaka leo shairi hili linapatikana kwenye makumbusho nchini Japan. Endapo ukisoma kwa sauti, basi lolote linaweza likakutokea, ndugu yangu. Na mwandishi wa shairi hili alifariki tarehe 12 mwezi wa 8 mwaka 1970, na ni mambo ya kushangaza sana dunia hii yanaendelea kuwashangaza watu wengi sana. Shairi hili linaitwa Tomino Hell.